Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kuzipata habari kwa undani zaidi kuliko kiwango ambacho zinatangazwa na vyombo vyetu vya habari. Sasa habari kubwa jijini Dar es Salaam wiki hii au nchini Tanzania ni uzinduzi wa kituo kipya cha kisasa chenye hadhi ya kimataifa cha kampuni ya mafuta ya Total ambacho ni kituo cha Total hapa Port Access. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Labda mheshimiwa, nimekusikia ukisifu sana Total na ukatoa msimamo kwamba unataka vituo vya Dar es Salaam vifananie kama Total na ikibidi Total wawe walimu ili vituo vyote vipendeze namna hii. Ni lengo la tangazo hilo?
Moja, mmeona wamezindua kituo chao cha kisasa. Kituo hiki kilikuwepo tangu mwaka 89 90, lakini wameamua kukifanyia mageuzi ambayo yanaendana na sayansi na teknolojia. Lakini la pili, mageuzi yaliyofanyika ni rafiki kwa mazingira. Ndio maana tumeamua kutoa wito. Sisi kama serikali tuko makini sana kwenye swala la mazingira. Tumeamua kutunza mazingira yetu, tumeamua kupanda miti, tumeamua kuhakikisha tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha kila mdau anatunza mazingira. Kwa hiyo kwa kazi kubwa walioifanya wenzetu wa Total, ndio maana tumetoa wito sasa vituo vingine ambavyo vimechoka, ambavyo haviko rafiki na mazingira, havina miti, havina bustani, waige mfumo huu ambao wenzetu wamekwenda nao. Ili moja, mtu akifika kwenye kituo sio tu apate huduma, lakini anapata huduma bora, anaweza akaingia kwenye mgahawa akapata chakula. Vituo vingine havina hata washrooms. Ukifika washrooms zao ni chafu na mbovu kweli kweli. Kwa hiyo tunasema tunataka kuondoka kwenye dunia hiyo, tunataka kwenda kwenye dunia ya kisasa ambayo mteja atahudumiwa vizuri, mazingira yatatunzwa vizuri na mfanyabiashara atafanya biashara yake vizuri.
Na lingine nimesikia ukiwaomba wajiunge na ile rai ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania na viwanda. Umewaeleza nini sana sana kwenye hiyo kuomba wafanye viwanda?
Tanzania ni moja kati ya nchi yenye magari mengi sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na kwa sababu tunatumia magari mengi sana, maana yake ni kwamba sisi ni soko zuri sana la vilainishi na vifaa vinavyotokana na mafuta. Kwa hiyo nimewapa ombi kwamba waanze kufikiria kujenga kiwanda cha products za Total hapa na kuzalisha vilainishi vyao hapa, kwa sababu bandari yetu inatumika na Rwanda, Burundi na Kongo. Zambia pia wanatumia bandari yetu. Kwa maana nyingine Tanzania ni hub. Kwa hiyo ukiweka kiwanda hapa cha kuzalisha vilainishi, sio tu kwamba utauza Tanzania, lakini utauza kwa nchi nyingine ambazo zimetuzunguka. Kwa nimewapa hiyo kama rai na wao bahati nzuri wameniambia wameipokea ili wamuunge mkono rais wetu katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Nashukuru sana.
Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa kituo kipya cha kisasa cha mafuta cha Total hapa Port Access Temeke Sokota jijini Dar es Salaam, na niliwapata baadhi ya maofisa wa Total kutuambia kidogo. Kwa kwanza atajitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo. Mimi ni mkurugenzi wa sheria na mahusiano ya kampuni wa Total Tanzania Limited.
Masha, imekuwaje Total mnafanya mambo mazuri makubwa namna hii kwenye vituo vyenu vya mafuta?
Total tunafanya mambo mazuri makubwa namna hii kwa sababu kwanza tunajali Tanzania, Cha pili, katika kipindi hichi ambacho makampuni makubwa mengi Tanzania yanaondoka, kwa kufanya hivi tunavyovifanya sasa hivi, tunataka kuiambia Tanzania kwamba Total sisi ndo tumefika, ndo tunaanza. Na ndo maana unaona kama leo tumezindua hichi kituo chetu cha Port Access. Hichi kituo cha Port Access ni kituo cha siku nyingi toka mwaka 1989. Ni kituo ambacho kimepitia marekebisho makubwa sana kukibadilisha hivi kilivyo leo. Kimebadilishwa hivi ili kuonyesha kwamba Total sio tu kwamba tunataka kuja Tanzania na kuuza mafuta, bali tunaleta mambo mapya, tunaleta technology, tunaleta mabadiliko, tunaangalia environment. Kwa hiyo ndo haya mambo tunayoyafanya hapa. Tunatumia investments kubwa kubadilisha muonekano wa Total Tanzania.
Asante sana. Tukija kwa mtaalamu mwingine wa Total, atanitambulisha jina.
Jina langu naitwa John Bernard. Mimi ni mkuu wa afya, usalama, mazingira na ubora Total Tanzania, na pia ni mkuu wa depot zote.
Mlisema kituo ni cha kisasa na kina hiyo canopy na mmezungumza kina ni rafiki wa mazingira. Yaani kina usasa gani hasa kwa watu wasioelewa? Na maana yake hata hilo pale yenyewe naliona kama lina mitambo mitambo, ni pala namna gani hii?
Labda ningeongelea kuhusiana na kwa nini kimejengwa the way kilivyojengwa. Kuhusiana na kwa nini tunasema ni cha kisasa. Kwanza, biashara yoyote ambayo ni ya kisasa inazingatia maendeleo endelevu, si ndio? Kwa hiyo katika na sisi kwa sababu tunajali mambo ya afya, usalama na mazingira. Kwa hiyo kuanzia wakati wa ujenzi swala la usalama lilikuwa ni priority namba moja. Kwa hiyo kwa sababu katika ujenzi wa vituo mara nyingi kuna shida ya watu kuanguka wakati wa ujenzi, na hiyo ndio tatizo kubwa sana katika construction. Ajali nyingi ni za watu kuanguka toka juu. Ndio maana tukatumia hii technology ambayo ni mpya sasa. Hilo paa lote linatengenezwa wakati liko chini ili kuepuka watu wasifanye kazi juu, na baada ya kuwa limemalizwa inavutwa tu na kufungwa juu. Na material yaliyotengenezewa yote ni yale ambayo ni marafiki kimazingira. Sisi Total tuna kitu inaitwa TEA image. Hiyo ni image mpya, ni vituo vyote vya Total unaona kwamba vimebadilishwa, imekuwa hivi. Na moja ya sifa ambayo inatofautisha kabisa, tukaja na kitu kipya kabisa, unakwamba kwamba paa letu linaonyesha ni transparent, ndio hiyo. Lakini pia kuna swala la ubora katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo katika ubora wa utunzaji wa mazingira, hizi kituo tenki zake zote zinakuta mbili, alafu kuna product inawekwa kati ya ukuta na ukuta, kati ya tenki na tenki, ambayo kama kutakuwa na uvujaji wowote unagundulika kabla hujafika kwenye mazingira. Kwa hiyo wakati product haijachafua mazingira, sisi tunapata taarifa kwamba tenki lina matatizo. Kwa hiyo unaweza ukalifanyia maintenance na bila kuchafua mazingira. Kwa sababu ujenzi wa zamani ilikuwa unaweza ukawa unajenga labda kisima cha maji ili kuweza kuangalia, kuchukua sample ya maji na kuweza kuangalia kama kuna uchafuzi wa mazingira. Lakini sasa sisi tunagundua kwamba kuna hatari ya kuchafua mazingira kabla mafuta hayajafika kwenye mazingira. Na vile vile hata pipeline zote zilizopita hapa chini ni zinakuta mbili. Kwa hiyo inawezesha kwamba kutochafua kabisa mazingira. Na hii ni world class. Hata ukikuta kituo kiko Ufaransa, Paris, inajengwa kwa the same standard kama hii. Kwa hiyo hii teknolojia ya kujenga canopy chini alafu na kuipandisha juu kuepuka hizi hatari za kuanguka ni ya kwanza kabisa kwa East Africa, kwa hichi kituo ndio cha kwanza East Africa.
Kwa wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, hata wale ambao sio wakazi wa Temeke, mara moja moja amueni kwenda kujaza mafuta kwenye kituo cha Temeke cha Total, ili angalau utakuwa unaonja onja kidogo ladha ya Ulaya. Unakuja kwenye kituo, unakuta kwenye kituo kuna duka, kuna car wash ambayo haijawahi kutokea Tanzania, car wash automatic. Kuna duka lile, kuna cave, kuna bunju na huduma mbalimbali, lakini kubwa kuliko yote, kama mlivyosikia viongozi wa Total, Total ndio inaenda kuwa kampuni kubwa kabisa ya mafuta kwa upande wa vituo vya kuuza mafuta nchini Tanzania, kwani muda si mrefu itavinunua vile vituo vya Gapco, vyote vitageuka Total. Basi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo, na leo mlikuwa mkishuhudia uzinduzi wa kituo kipya kabisa cha kisasa cha kimataifa cha Total hapa Port Access Temeke Sokota jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR na kutokea ndani ya habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari. Asanteni na kwaherini.